Hujambo popote pale ulipo ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya BG Online TV. Ni siku nyingine pendwa, BG Online TV tumeamua kuja mbele zako ili tuweze kutimiza moja ya majukumu yetu kwako. Na jukumu letu la kwanza kabisa ni kuweza kukufikishia taarifa za tukio ambalo limetokea mbali sana na nyumbani kwako. Basi BG Online TV tunaisogeza taarifa hiyo hadi nyumbani kwako. Na yote hayo na matukio yote hayo utakuwa unayapata endapo tayari umeshaifanya BG Online TV kuwa chaguo lako, kituo chako pekee cha kuweza kukufikishia taarifa hizo. Na ili kabisa uwe wa kwanza kuanza kupata matukio yetu, basi tungekuomba uweze kubonyeza maandishi yaliyoweza kuandikwa subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele itakapokuja hapo juu. Naamini ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo jema sana na utakuwa umejiunga kuwa mwanafamilia na mwanamemba wa BG Online TV. Pia usikose kuwa unatoa maoni yako kwenye YouTube channel yetu ili tuweze kujua yapi ya kuongeza na yapi ya kuachana nayo. Alafu habari ikiwa nzuri sana kwako, usiendelee kuisikiliza mwenyewe, fanya na kumsikilizisha mtu mwingine ili aweze kujua yapi yanayojiri popote pale panapopatikana Mwafrika. Na hii ni BG Online TV, tunakuomba iweke BG Online TV kuwa fahari yako. Naitwa Nicholas Uji. Ya siku ya leo nimeamua kuja kusogezea moja ya tukio ambalo limetokea hapa nchini Marekani, na tukio hili bana ni tukio ambalo limeweza kutokea kwenye kabila la Wabembe. Hoya, kabila la Wabembe kwenye jimbo la Wisconsin pameweza kutokea tukio fulani ambalo tukio hilo linahusiana na masuala ya kuweza kuolewa kwa binti ambaye tunaenda kuhifadhi jina lake, lakini kwenye video basi utaweza kushuhudia mwenyewe pale, au sio? Ni kwamba kwenye jimbo la Wisconsin pameweza kutokea tukio kabambe sana ambapo tunajua sote mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali yanazungumzia kabila la Wabembe kuhusiana na swala la kuweza kutoa mali nyingi sana kwa watoto wa kike, na swala hili linaweza kusababisha vijana wengi sana leo hii wanasema kwamba wataenda kuoa mataifa mengine, makabila mengine kutokana na swala la nini, la mali kuwa nyingi. Lakini hili limekuja kutokea kabambe ambalo halijawahi kutarajiwa. Leo hii tunavyojua mazoea kabisa, imefika kwenye kabila la Wabembe pamekuwa na swala linaloitwa 20K, 25,000 za dala, 20,000, 25,000, 18,000, 19,000. Hizo ni pesa ambazo Wabembe wametumia nafasi hii kwa ajili ya kuanza kutoa kama vile mahali. Na pesa hiyo ukisema we convert, aidha ukipenda uibadilishe kwa pesa ya nchi ya Kongo, utakuja kukuta ni kiasi gani cha pesa. Aidha ukizigeuza kwa pesa za Kitanzania, unakuja kukuta sasa hivi ni kama vile binti wa Kibembe bila kuangalia elimu yake, bila kuangalia nini, bila kuangalia nini. Leo hii tunapenda kuambia kwamba binti wa Kibembe anaolewa zaidi ya milioni 58 za Kitanzania. Wengine wanafika hadi zaidi ya milioni 65 za Kitanzania. Hizo ndo pesa ambazo anaolewa binti wa Kibembe. Hebu sasa tumeona tuweze kusogezea moja ya tukio hili ambalo limetokea hapo Wisconsin, ambapo pameweza kuolewa binti fulani, ameweza kutolewa zaidi ya dala za Kimarekani 50,000, na huku walomlea binti huyo wanasema ya kwamba bado watakuja kuongeza dala 20,000 zingine. Ina maana kwamba binti atakuwa ameolewa zaidi ya dala za Kimarekani 70,000. Hebu angalia kwanza kuconvert 70,000, uangalie binti huyo atakuwa ameolewa zaidi ya milioni 100 na ngapi za pesa za Kitanzania au pesa za Kikongomani. Hebu shuhudia basi hili hapa ili uweze kuona yapi yaloweza kujiri hapo Wisconsin.
Tumo utakie twa wana ule omo oya o etabia cha bechu batu ba oocha. Bechu bashi mo matuki obabwase. Eto ekyo kona bobala bile bilebwa na wa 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 wa. Busutwa. Bilo bito bilo ma ona le ananabi. Wakashilo ona bobala bobe byangene. Obe kenge wike bano batu ba ocha obe bashi uma bakyo ba batu ba ocha mtu ekyo bete chindo ya mbate. Bila bikyo be chindo ya mbate bile ya bonga mibati ono mu masato echindo emu. Twashukuru manga bo bashindo mu babo chokonda bechu efumo matano. Na tuna onda meshi longe bacho tongezea chingi efumo mabili changala tabia yeshu ibunda ula obo bobala. Tatuna onda meshi twanje bo misawo ni bo woni mwana ochale mwana lubini busutwa tamu ki anyese kebo tamu lanya kebo ona sisolangene ebona wakende basho sa ala bope. Ona ne kelele ono machwa ono bulaya.
Mumokonjo franga changene mumbaka mumoyo chotola longe makampani bino eti yolo labo anje kampani mesho ashanjibu na wene mnu ulienda ni waka juu ya kampani. Hapana, kazi ya huku ni kampani. Bwana anafanya kazi na bibi anafanya kazi. Usiende kalia kula sime mie juu ushanioa au kunioa juu nilikuwa naenda kwa kampani. Hapana, mwe wote mkazi. Mnapata tu dola, bwana yangu tu dola hii. Bwana yako aiwe kese yako na wewe uiwe kese ya bwana yako. Hiyo ndio furaha yetu na ndio tutasikia kwenye unaenda sehemu unaolewa mzuri. Samahani ni matende Swahili na ni lembembe. Na enge ni moyo na hele echa mwana wa uto mwana. Obe kenge na ni okibo, obe kenge na sokibo, obe kenge na ni okina obe nuni. Batu basatu wo changa obubala. Bobo batolome niki bino wabe lome ongane manu. Niki ana bake batu, ala na bake ba chake achi. Babo bose batu balimu ubalela, biyo babo bisambo, ibi babasha bubala. Lakini ona ochwa iyunga mbabo batu, bubala toshi bashe. Wamango chochimbelelo na onge mtu ola mbuki. Wewe uko patia patia bwana yako franga ya kampani. Hapa fanya kivile. Mesho ochoto sangana Wisconsin. Hapa ni ete desordre. Bwana yako kunatumikia 20 na wewe kunatumikia 20. Kama tena ile 20 mnatoa 50 mnalipa nyumba na yeye anatoa 50 mnalipa nyumba. Maneno na hii akaunti yako yana ijua na wewe na hiyo akaunti yako. Simu yangu sikuwa nakuza simu yangu juu mko password. Hapana. Simu ya mwanaume ni ya mwanamke na simu ya mwanamke ni ya mwanamke. Kamata simu yako weka wazi na yeye akuwa na simu yake wazi. Hii ndio ilikuwa naleta bunyumba kuharibika huko Ulaya. Simu. Simu mimi shangazi yako sina bwana. Lakini niko na kibwana kimoja kiko nanisumbua, akiona tu simu yangu niko naongea cha kwanza na bibaka ni simu. Ndio ke niko nakwambia cha kwanza kuwe kenge ni simu. Kode yako ikuwe kode yenye bwana yako anajua. Na bwana yako aiwe na kode yako na wewe iwe kode yake. Ndio naweza kukusindikizia hiyo mama. Uende kamate kunyumba mzuri hivi wewe unaenda maisha kuoa kabisa 50 mili iko msani. Niko na bafie wengine. Kufuatana na tabia yako kwenye utakuwa. Hapa bafie wote tutakia olewa, hapa watakia olewa hapa. Juma ya bashikunji wanawaka sana. Mshimbi akishafika mnyumba hivi ya mtu mwenye anapenda, anawaka. Hii 50 mili itaongezewa hapo nyingine 20 mili hapa. Tutakia pata 70 eh? 70 kukichwa yako. Hapa wote bafia hapa hapa. Beko nachuka ni franga na tunaweza penda tunasikia mwingine anaolewa kwa shilingi kupitia wewe. Unaona? Sisi tulishindwa na kunyumba lakini sisi tukikamata kwa bwana sisi tunakamataka tu. Kumbe na wewe wewe ufanane na hapa watu wenye walikukomalisha ma waungwa.
Ndio.
Ome bobala, ome bobala. Ome bobala. Ome bobala yenu kese bemo. Loli anjora yano mpaka chino satule yano mpaka lo. Na bino chino suku chibirengo tumoyo arusi. Yani mbele lolo ondo ni mwana wetu twabolela tana etwa bino tumuya kabene babu kuntaina abo babonyakani simu ni efranga chanchango nombaka lobe ndi o ongo oshiye o oma oyo fungula ntema obobe wa ma obe wa taka kila mtu ama ngobe obe sambo lakini bisambo ya balumiana kila mtu juice ya o ek ole ale nabyo no kibo oyo obe sambo so kibo we obe lome obe lobe so kibo watu achu na mimi maiki anyawo begi onchanga wainde cha nyumba oyo bwata ono taukyo na maiki oyo bwata papa chakula cha kwa tayari utakoga wewe ndio unamuuliza wewe ile ndio njia ya kukamata bunyumba. Bunyumba uko unatafutiwa kwa nguvu ndugu yangu. Unamuuliza papa mbele ya kukoga utakula? Akikwambia sema hapana nitakula kwanza. Kimbilia ndio mpangia sema hapana hii yenye mko naleta huko kwenu kwa Amerika sema kila mtu anajipakuliaga pale hapana. Babako yuko kama ishakuwa kwa kazi kuwa ndio kumpakulia chakula na mpangia kumeza anaanza atajisikia fair na kwenye kulitoka hivi dolari hii $50 50 mile atakiwa ongeze yako nyingine 20 mile hapa na sisi tutakuwa tena na furaha juu mimi na yeye bashi mingi. Ndio ndugu yangu mnanisikia mzuri, huyu ni mtoto wetu wa Bashilinda lakini si Bashima ndio tunamkomalisha. Ndio vile mimi niko malikazi wa Mawete Bashilinda. Sawa, asante sana, shukuru kwenye utaenda uende na amani ya Kristo.
Amen.
Ya, hayo ndiyo yaloweza kujiri hapo Wisconsin, ambapo tunasema ya kwamba Bashiminji wameweza kufanya tukio kabambe sana Katanashoka. Washiminji kabisa limeweza kufanyika jambo hilo. Wameweza kutoa zaidi ya dala za Kimarekani 50,000, na huku mama mlezi wa binti huyo akidai ya kwamba wapo mbioni kusubiria dala 20,000 zingine ili binti wao awe ameolewa dala za Kimarekani 70,000, elfu maomi mwenji madolari. Oya, ukifuatilia maneno yote ambayo ameweza kuyaongea mama ameweza kumsii binti wake vizuri sana namna gani ambapo kama mwanaume kashatoa kiwango kikubwa cha pesa kiasi hicho, kinachobaki hapo ni maelewano makubwa sana na kujua namna gani ya kulinda ndoa yako. Msikilize baba yako mkwe, sikiliza mashemeji zako, sikiliza mamako mkwe, sikiliza mme wako kuhusiana na swala la account. Changieni account ya huyu iwe ya huyu, ya huyu iwe ya huyu. Kweli mama ameweza kuongea mazuri sana ya kuweza kumsii binti wake ambaye ameweza kumlea, na yote hayo yameweza kusababishwa na Bashiminji. Bashiminji ameweza kufanya tukio kabambe sana Katanashoka kutoa dala za Kimarekani 50,000. Ehe, tukisema 50,000 tunaenda kwa chenchi ya Tanzania, pesa za Kitanzania. Tukisema 50,000 za dala ni sawa na binti huyu ameweza kuolewa zaidi ya milioni 136 za Kimarekani. Milioni 136 ndo ameweza kuolewa binti huyu, na wakija kuongeza hiyo nyingine dala 20,000 ni kama vile watakuwa wamekuja kuongeza milioni 56. Basi ukija kuchanganya hapo, basi utakuja kugundua kwamba binti huyu atakuwa ameolewa zaidi ya milioni 190 na zaidi za pesa za Kimarekani, na hizo ni sawasawa tena na pesa za Kongo. Oya, hongera sana dada yetu, umeweza kuupiga mwingi na Bashiminji mmeupiga mwingi kishenzi kwa kuweza kutoa kiwango kikubwa cha pesa. Je, tuna maoni gani kuhusiana na tukio hili ambalo limeweza kutokea? Basi dondosha komenti yako hapo ili tuweze kudiscuss siku nyingine kuhusiana na hili. Naitwa Nicholas Uji na hii ni BG Online TV, kituo chako cha habari na taarifa zinazotokea popote pale ulimwenguni panapopatikana Mwafrika. Asante.
BG Online TV ni fahari yetu sote, inatuburudisha na sio tu kutuburudisha, pia kutufunza yale yote tusiyojua. Wow, hii ni hatari kweli. Ewe Mwafrika, ungana na BG Online TV ili uweze kujua maisha ya ugenini na changamoto zake. Haya yote utayapata ukiwa umeisogelea na kuikumbatia BG Online TV.